Kama kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo wa kawaida ni maombi. Wako watu wengi wanaomba, lakini wako watu wachache wanaoomba kwa bidii. Wako watu hawa wachache wanaoomba kwa bidii, lakini ni wachache kati ya hawa wachache wanaoomba kwa bidii ambao maombi yao yanapelekea kuzaliwa kitu kipya kwenye maisha yao. Katika somo la leo tunakwenda kuangalia maombi yanayozaa jambo jipya. Yaani somo la leo linasema maombi yanayozaa jambo jipya. Tutaangalia sifa angalau 5 za namna ya kuomba ambayo itapelekea kuzaa au kuleta jambo jipya. Tutaangalia angalau mfano mmoja, naam, kimsingi ni mfano mmoja wa mtu aliyeomba kwa kuzingatia vipengele hapo juu na Mungu akafanya jambo jipya kwenye maisha yake, jambo jipya kwenye nchi yake, jambo jipya kwa mfalme wake, jambo jipya katika maisha yake. Tutaangalia mwisho nini ufanye ili Mungu alete matokeo mapya kwenye maisha yako. Kwa kimsingi ni somo ambalo linakwenda kukubariki sana, na nikutie moyo, fuatana nami hatua kwa hatua mpaka mwisho. Kabla hatujaingia kwa ndani kutafakari, hebu kwanza tuombe. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, mweza wa yote, kwa ajili ya fursa hii ya ibada. Masaa kama haya ndiyo masaa ambayo Bwana huwa unafanya mambo mapya kwenye maisha ya watoto wako. Katika ibada ya leo ya kuona namna ambavyo Mungu wetu huwa unafanya mambo mapya kwenye maisha ya watu, tunaomba Bwana, mwisho wa ibada hii mtendee jambo jipya mtoto wako, katika jina la Yesu, amen. Wako watu tunataka kuona tumepata biashara mpya yenye kuleta matokeo kwenye maisha yetu. Tunataka kuona ndoa yetu inageuzwa na kufanywa upya. Tunataka kuona tunafungua makanisa mapya. Kwa mfano, kanisa ninalosali mimi, mara ya mwisho tumefungua kanisa jipya, yani limezaa kitu kipya, ni miaka kama 5 iliyopita. Tumepitia utasa hivi wa muda wa miaka kama 5. Lakini katika kumdadavua na kutafakari neno la Mungu, nikagundua kuna vitu huwa tunakosea. Yawezekana namna tunavyoomba, hatuombi maombi yenye kumfanya Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yetu, afanye jambo jipya ofisini kwako, afanye jambo jipya kwenye shamba lako, afanye jambo jipya kwenye huduma yako. Maisha yako yamekuwa ni yale yale. Lakini Bwana asifiwe, maana leo tunakwenda kujifunza. Sasa kabla haijagunduliwa teknolojia ya operation kwa kina mama, na sasa kwa asilimia kubwa mwanamke anapohitaji kujifungua huwa anatanguliwa na uchungu, uchungu, uchungu. Lakini baada ya huu uchungu ana uhakika atapata mtoto, na akipata mtoto kwake kunakuwa na furaha kubwa, kwa familia kuna furaha kubwa. Kwa kuna uchungu atapitia na mwisho atapata mtoto. Kimsingi hata anayefanyiwa operation kuna kauchungu atapitia, hata baada ya kuwa amekatwa na tumbo na mtoto akatolewa, lakini baada ya hapo, baada ya ganzi kuisha, kuna uchungu atausikia, kuna maumivu atayasikia, lakini kiwango cha tokeo la kuzaa mtoto, furaha ya matokeo ya kupata mtoto ni kubwa sana kulinganisha na maumivu anayoyasikia. Sasa Biblia inatoa picha hii hii ya mama mjamzito anayekwenda kuzaa mtoto na namna ambavyo Unaweza ukaomba maombi katika mazingira haya haya ya uchungu na matokeo yake yakawa ni matokeo yenye kuleta furaha kubwa kwenye maisha yako. Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 19, maandiko yanasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Maandiko matakatifu yanasema watoto wangu wadogo, vitoto vyangu. Hapa ni Paulo anawaandikia Wagalatia, anasema ambaye ninawaonea utungu, anasema my little children of whom I travail in birth again until Christ is be formed in you, kwamba watoto wangu wadogo ambaye ninawaonea uchungu, ninasikia maumivu, ninajitesa, ninaomba, ninafunga, I travail, ninapata uchungu ndani yangu. Uchungu nini? Yani uchungu una matokeo gani? Mpaka nione Yesu amezaliwa ndani yenu. Mwanzoni aliona uchungu kuona wanazaliwa kuja upande wa Mungu. Hakuishia hapo. Mchungaji wa kweli, mwinjilisti wa kweli, mzee wa kanisa wa kweli ni yule anayeona uchungu mpaka uchungu huo ulete uzae matokeo ya waumini ambao Yesu amezaliwa ndani yao, walio strong, wasio watu wa majungu majungu, malalamiko na kulialia. Sasa kutoka katika fungu hili tunapata kitu cha kujifunza. Yako maombi ambayo unapaswa kuyaomba. Paulo anasema akiwa huko Kolosai, akiwa na huko Rumi na jamaa mmoja aitwa Epafra, wakiwa wanaliombea kanisa la Kolosai ili wapate kuingia kiwango cha maturity in Christianity, katika ukomavu wa kumjua Mungu. Na kiwango cha ukomavu wa kumjua Mungu ni kile kiwango kinapofikia wakati una uwezo wa kujisimamia mwenyewe kiroho. Mungu anataka ufikie hatua Kristo azaliwe ndani yako katika kiwango ambacho unakuwa na spiritual independence, uhuru wa kiroho. Hauhitaji kutegemea kitu chochote ili uweze kusimama kiroho. Hata mahali ambapo utakuwa peke yako utakuwa na uwezo wa kusimama kiroho. Sasa nisivute sana huku, naomba nivute huku sana kwenye lengo kuu la maombi yanayozaa kitu kipya. Maombi yanayozaa kitu kipya. Sasa sifa za maombi yanayozaa. Kabla sijataja sifa za maombi, niseme kuna maombi ya aina nyingi. Kuna corporate prayers, maombi ambayo ni ya jumuiya nzima, mnakutana mnaomba. Lakini mimi hapa nazungumzia personal private prayer, ni maombi ya faragha binafsi, mtu mmoja na Mungu wake. Unakomaa na Mungu katika maombi hadi kitu kipya kinatokea kwenye maisha yako ambacho ndilo lilikuwa ni hitaji lako kubwa. Sasa niende haraka nikupitishe katika sifa zipatazo 5 za aina ya maombi binafsi ambayo yatapelekea kitu kipya kitokee kwenye maisha yako, yatapelekea idea mpya izaliwe kwenye fahamu yako ambayo inasema ni implementable idea, ni idea ambayo inatekelezeka. Maombi ambayo yatapelekea uzima upya unatokea mahali ambapo kuna magonjwa, mahali ambapo atokea amani mpya inatokea katika maisha yenye magomvi. Maombi ambayo yatapelekea biashara mpya inafunguliwa mahali ambapo ulikuwa na biashara moja kwa muda mrefu. Maombi ambayo yanapelekea kama ni kanisa kuzaa kanisa jipya kwenye maisha ya kanisa hilo. Maombi ambayo yatapelekea uchumi wa viwango vya juu ulioimarika mpya kwenye maisha yako. Maombi ambayo yatapelekea kuzaliwa kwa ukomavu mkubwa wa hali ya kiroho. Maombi ambayo yatapelekea amani mpya tofauti na ile amani ambayo ulikuwa nayo lakini bado majini na wachawi wanakutesa. Haya ndio maombi ambayo nataka Mungu wa mbinguni akusaidie wewe na mimi tuweze kufikia viwango hivi vya kumtafuta Mungu. Sasa sifa ziko tano. Moja, maombi haya yenye kuzaa jambo jipya ni maombi ambayo kwanza sifa yake ni marefu.
Ukiwa peke yako na Mungu, ukichukua muda mrefu. Sasa muda mrefu ni muda upi? Tuseme haya maombi ni marefu. Yesu anatupa mwongozo. Wakiwa Gethsemane, anamwambia mtu wa Mungu Petro na wenzake ya kwamba mmeshindwa kukesha nami angalau saa moja. Aha, tunapata hapo baseline ya kwamba kumbe saa moja angalau ndio urefu wa masaa. Kwa hiyo unapohitaji kuona jambo jipya linatokea kwenye maisha yako, tenga muda angalau saa moja la kumtafuta Mungu, la kumtafuta Mungu. Yesu alitumia usiku mzima wa maombi. Matokeo asubuhi yake wakazaliwa wanafunzi 12 ambao walifanya kazi kubwa hadi sasa, kwa sababu alikuwa na wafuasi wengi sana. Kutoka katika maombi usiku, asubuhi wakazaliwa watoto wake 12 kwa kina Petro, Yakobo na Yohana na wenzao. Watu walipoomba muda mrefu na Mungu, unasema siwezi kuja kuomba muda mrefu, wakati mwingine nachoka, nasinzia, naishiwa ladha ya maombi. Ipo siku nitakuja kukufundisha namna ya kuomba, kukaa muda mrefu na Mungu, na programu yako uipangeje angalau ikupe fursa ya kukaa muda mrefu na Mungu wako. Jambo la pili, sifa ya pili ni maombi yaliyo juu ya viwango vya ustaarabu. Ni maombi yaliyo juu ya viwango vya ustaarabu na yanahusisha hata maumivu wakati fulani. Unajua kilichompelekea Yesu kushinda katika misheni yake iliyomleta hapa duniani ilijumlisha kitu kama inaitwa kudharau aibu. Unajua, kutaka kuwa mstaarabu sana, wakati mwingine shetani anatumia kama gateway ya ni kama njia ya kufunga baadhi ya vitu vyako. Kusoma Waebrania 12 mstari wa 2, tulikuwa tunasoma leo asubuhi katika ile kitabu chetu Kesha la Asubuhi, kwamba Yesu alidharau aibu kutokana na furaha ya kile kitu ambacho kingezaliwa baada ya mateso anayopitia, ile kuaibishwa, akadharau. Mtu ambaye ameamua kuomba maombi ambayo yataleta jambo jipya kwenye maisha yake, anafikia hatua anadharau aibu, alafu anadharau hata maumivu ambayo yanatokana katika kuomba kwake. Kuna watu waliomba hata baada ya kuinuka katika magoti wakakuta pale chini pale ambako palikuwa kuna mchanga pamechimbika, panza vishimo. Kuna watu wameomba mpaka wamekuwa na sugu katika magoti yao, kama wale wenzetu wa dini za Kiarabia wamekuwa na sigda kama ishara ya kwamba kuna alitumia muda mwingi kusujudu. Kwa maumivu, ubora na ustaarabu yanadharaulika katika namna hii ya maombi. Unasema mtumishi wa Mungu na fungu kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 7. Hebu tumwangalie Yesu, anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maombi, dua, kulia sana na machozi, akasikilizwa alivyomcha Mungu. Unaweza kuwa unaomba maombi ya kawaida, lakini leo hatuzungumzii maombi ya kawaida. Leo tunazungumzia maombi yanayozaa jambo jipya. Yesu ili azae jambo jipya la wokovu wa wanadamu tuliokuwa tumepotea, alilia na uchungu, Mungu akafanya jambo. Sifa ya tatu, kutoeleweka. Kutoeleweka. Ukiingia kwenye ulimwengu wa maombi yanayozaa mambo mapya, wakati mwingine wanaokuona wanaweza wasikuelewe, kwa sababu wakati mwingine haya maombi yatajumuisha kufunga, na katika kufunga Unaweza ukajikuta hata afya yako ikaonekana kama imedhoofika kidogo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya appointment yako na Mungu juu ya jambo jipya unalotaka. Sasa usitake sana ueleweke, wakati mwingine kubali kufunga. Kuna watu ambao walikuwa wananiambia siku moja walifunga na kuomba, walikuwa watu wawili tu, kwa ajili ya Mungu afanye jambo jipya la kuzaa kanisa ambalo watamwabudu Mungu katika eneo lao. Walikuwa wanasali kwenye frame ya mama mmoja hivi. Ananiambia mimi matundu yote ya mkanda aliyamaliza, ikabidi atoboe mapya kwa namna ambavyo kiuno kilipungua kutokana na kufunga na kuomba. Lakini Bwana asifiwe, hapo hapo alipokuwa anaomba, mwisho ikatokea kiwanja kipya nusu heka. Bwana asifiwe, akatokea mtu akajitolea kujenga kanisa lote na choo. Leo akikaa akiona, anaona nguvu ya maombi inaleta jambo jipya. Mfano Samueli wa kwanza 1:13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akamdhania kuwa amelewa. Maombi haya wakati mwingine anaweza akapelekea usieleweke. Heri mtumishi wa Mungu kuhani akamdhania Hana amelewa. Kuna wakati utaonekana hata una ukimwi, umekonda, umedhoofika, kwa sababu unaomba, unataka Bwana akufanyie jambo jipya. Kuna wakati utaonekana kama vile ni umekunywa pombe. Kuna wakati hautaeleweka hata na wachungaji wa kanisa lako, hautaeleweka hata na wazazi wako na mume wako, lakini kwa sababu una jambo lako na Mungu, Bwana alijibu ombi la Hana. Pointi ya tatu, maombi yanayoleta jambo jipya kwenye maisha sio maombi ya watu wavivu, spiritually lazy people, watu wavivu kiroho. Haya maombi yanahusisha kuchoka, kwa sababu kuna wakati utatumia muda mrefu na Mungu, utachoka mwili. Mfano Musa alipokuwa akiomba ili vita kule vishindwe, kina Yoshua wanapigana, alichoka. Lakini kuchoka hakukuwa sababu ya yeye kuacha kuendelea kuomba mpaka ushindi upatikane. Akamwita Huri pamoja na Aaron, wakawa wamemshika mikono iliyochoka. Kuchoka kusiwe sababu ya kuacha kuomba. Uchovu wako wa kimwili usiutumie kama kigezo cha kuacha kuomba. Musa aliendelea kuomba na akatafuta wasaidizi wamshike mikono, endelee kumwita Mungu ili kuchoka kwake kusije kukatangulia kushindwa kwake. Lakini kuchoka kwake, alipodharau kuchoka, maombi yake yakaleta matokeo ya ushindi mkubwa, Waamaleki wakashindwa. Kutoka 17 mstari wa 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalilalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Usiruhusu uchovu wa kimwili ukateka deadline ya muda uliouseti wa kukaa na Mungu. Watu wanaoomba maombi yanayoleta matokeo hawailishi na wa sabotage, hawahujumu muda wao na Mungu. Jambo la tano ni maombi ambayo yanadharau njaa. Yanadharau njaa. Kuna wakati tafika chakula hakitakuwa kipaumbele isipokuwa ni muda wako na Mungu na maombi. Kwa maana nyingine namaanisha nini? Ni maombi ambayo yanahusisha kufunga, yanahusisha kufunga, yanahusisha kufunga. Mwanamke akiwa katika uzazi, tumesema hii ni prevailing prayers, ni maombi ya utungu wa uzazi mpaka kitu kipya kizaliwe. Mtoto anazaliwa, anatanguliwa na uchungu. Mwanamke katika hali hii hakuli chakula, sababu mission yake ni kuona mtoto amezaliwa. Kuna wakati utatakiwa kuomba bila kukula chakula chochote. Hata mzazi ambaye atazaa kwa operation, kuna muda anaambiwa kuanzia muda huu hautakula chakula, Hiki ndio chakula chako cha mwisho. Kanesi kanakuja, yule mama nesi anasema hiki ndio chakula chako cha mwisho, hautakula tena, maana unaingia kwenye zoezi la kuelekea kuzaa, la kuelekea kuzaa. Kwa usiombe tu, wakati mwingine changanya maombi yako na kufunga. Hebu sikiliza kitabu cha Samueli wa kwanza 1:17 mpaka 18. Huyu mwanamke Hana ambaye aliomba maombi mpaka yakaleta matokeo, anasema ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie hayo uliyoyaomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaondoka zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena, kwa jambo alilokuwa analitaka kwa Mungu, kwa sababu ilikuwa ni special mission ya prayers, kipindi maalum cha maombi, na ni utume maalum wa kuomba. Anasema uso wake ilibidi kuna wakati ulikunjamana hivi, kwa sababu alikuwa anamtafuta Mungu, ilikuwa ni jambo serious na Mungu. Hata kula hakuweza kula. Alipopata uhakika wa majibu ya Mungu katika maombi yake, akasema, akaenda akala kidogo chakula. Kwa ni kipindi ambacho wakati mwingine hata chakula kinawekwa pembeni kidogo kwa ajili ya uzito na ubora na uzuri wa majibu ambayo unayatarajia kuyapata kutoka kwa Mungu. Niseme nini basi? Nikupe mfano mmoja wa mtu ambaye aliomba maombi yake yakazaa matokeo kwa kuzingatia vipengele ambavyo nimevisema vichache. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:41 mpaka 46. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ukashuke, mvua isije ikakuzuia. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda juu ya gari akaenda zake Yezreel. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele yake Ahabu mpaka kuingia Yezreel. Kwa ufupi, baada ya Ahabu kuwashinda baada ya Eliya kuwashinda manabii Baali kwa moto kushuka, hoja ya yale mashindano ilikuwa ni mvua kunyesha. Jambo jipya katika nchi hii ya katika eneo la nchi hii ya Israeli ilikuwa ni mvua haipo. Watu walitaka mvua, sawa, wameenda kwa mabahari wameshindwa, lakini mvua haipo. Na mwenye kuleta mvua, mzigo ulikuwa mabegani mwa Eliya. Mfalme Ahabu akashuka kwenda kula na kunywa. Wakati mvua inahusu nchi yake na watoto wake, yeye alipaswa akafunge na kuomba mvua inyeshe. Lakini Eliya akatoka pale alipokuwa anachinja wale na mabahari, walipofanya ule muujiza wa moto kushuka, akapanda juu zaidi kwa ajili ya kwenda kuomba. Ni aina ya maombi ambayo kama aliyoyaomba Yakobo, sikuachii, sitoki huku juu mpaka Bwana ufanye kitu kipya katika nchi hii na eneo hili la Samaria na huko Yezreeli, mvua inyeshe. Akaomba mara ya kwanza, hakuna matokeo. Mara ya pili hakuna matokeo. Mara ya tatu hakuna matokeo. Mara ya saba akaona akamtuma ule mfanyakazi wake, mkaangalie kule, kawingu kadogo kwa mbali kanatokea, akasema tayari mvua inakuja. Akamwambia Ahabu, kimbia, mvua inakuja. Wewe mfalme Ahabu, kimbia, mvua itakuzuia njiani. Na muda sio mrefu mawingu yakatoka makubwa, Na mvua ikanyesha. Mambo matano ya kuchukua katika maisha yako, mambo matano katika maisha yako ya kuapply katika maombi yanaitwa jambo jipya. Lakini kabla haya mambo matano, Yakobo 5:16 mpaka 18 inasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa bidii, piga mstari, kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Pointi ya msingi, pigia mstari tena. Akaomba tena. Aliombaje tena? Pointi za kuchukua 4 na ya mwisho ya kushukuru. Ya tano, naam, ya tano, nchi ikazaa matunda. Tunazungumzia hapa, hoja yetu ni maombi yanayozaa matunda, maombi yanayozaa matokeo, maombi yanayozaa biashara mpya, maombi yanayozaa uchumi mpya, maombi yanayozaa ukiroho mpya, maombi yanayozaa uchamungu mpya, maombi yanayozaa familia mpya, yanayoleta watoto kwa wagumba, maombi ambayo mtu mmoja unamkomalia Mungu, unakomaa na Mungu kwa njia ya maombi mpaka jambo jipya likatokea kwako, hata kama sio unachokiomba. Naomba unielewe, usije ukanichanganya, usije ukajichanganya ukashindwa kuelewa vitu hivi vizuri ninavyokuambia. Hata kama unachokitaka sio chenyewe, kile chenyewe Bwana atakuhakikishia kwamba hiki ndicho chenyewe. Jambo la kwanza la kuapply ili uweze kuomba maombi yatakayoleta matokeo mapya kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, nyenyekea mbele za Mungu katika maombi. Eliya alinyenyekea akiwa juu ya Karmeli, akakunja uso wake ukagusa mpaka magoti. Ilikuwa ni sign of humility before the Lord, ni alama ya unyenyekevu wa juu mbele za Mungu. Wako wengine wanaomba wanagalagala chini kuonyesha kwamba sisi ni kama takataka mbele zako. Wako wengine wanaomba wanapiga magoti muda wa kutosha. Usiogope hata kama unaomba jasho inatoka, omba, lakini nyenyekea ndani ya moyo wako, ukusukume hata muonekano wako wa nje ionekane kweli unanyenyekea. Petro wa kwanza 5:6 mpaka 7, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fedhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Nataka matokeo, nataka maombi yanayozaa kitu kipya, nyenyekea. Jambo la pili, aliingia kwenye maombi akiwa na hoja mahususi, special request. Huo na ombi maalum, usichanganye na vitu vingine. Sio maombi ya kuombea sijui wajane, sio maombi ya kuombea sio walio hospitalini, au kuna muda wake. Hii unaingia wewe na hoja yako hii ambayo unataka uone natoa matunda. Hana aliingia na hoja yake hii, nataka mtoto. Daudi nani anaitwa nani? Yakobo aliingia na hoja yake hii, sikuachii mpaka unibariki. Tafuta hoja yako, ingia nayo katika maombi haya, na Mungu atatenda, na Mungu atatenda. Jambo la tatu, perseverance in prayer, uendelevu katika kuomba. Kama kuna kitu ambacho kimekatisha tamaa waombaji wengi ni kufika hatua ukaomba alafu maombi yako ukiona anachelewa kujibiwa unakata tamaa, unaacha, unaacha, unaacha. Usiache kuomba hata kama unaona mambo hayawi. Push until it happen. Endelea kupush mpaka Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Kuja nikwambie, mara 7 alipanda mlimani mfuasi wa Eliya, lakini hakukuwa na majibu.
Lakini alikuwa anasimama akiangalia mahali ambako mvua inatokea. Anasema alikuwa akiangalia upande wa magharibi wa bahari ya Mediterranean ambako ndiko mvua inatokea. Ngoja nikwambie, wakati unaomba na Mungu hajibu maombi yako, endelea kukaa ukiangalia upande ambako Mungu huwa anajibia maombi yako, na upande huu endelea kumwamini Yesu na damu yake hata kama hakuna kinachotokea kwenye maisha yako. Sikiliza, hata mtoto wa mwanamke Mshulami, Elisha alipoenda kumwombea kumfufua, akampulizia mara 7 Naaman ili apate kutoka katika upofu ule ukoma wake. Mara 7 alizamishwa, alizama kwenye ule mto Yordani. Yeriko ili ipate kuta ziweze kuanguka, mpinzani wa Israeli aweze kuteketea, ilizungukwa kwa nyimbo za shukurani na za sifa mara 7. Mara 7 maana yake nini? 7 ni muda wa completion, ukamilifu. Kwa hiyo mara 7 inaweza ikachukua miaka 7, miaka 70, siku 7, masaa 7, dakika 7, wiki 7, miezi 7, haijalishi. Maana yake ukomae katika mfumo huo huo wa kuomba mpaka jambo la Mungu litokee kwenye maisha yako. Jambo la 4, aliomba huku akiwa anatarajia kuomba, anatarajia kuona Mungu akifanya jambo jipya kwenye maisha yake. Watu wengi wanaomba, lakini wanaomba bila kutarajia. Hata Mungu akifanya hawaoni kama Mungu amefanya, kwa sababu hawakuwa na matarajio wakati wakiwa wanaomba. Alijua mvua itanyesha, alijua mvua itanyesha. Na maana ya mvua iliyotumika hapa rain, maana yake ni heavy downpour. Heavy downpour ni kitu kizito kinachomwagwa kutoka juu mbinguni. Katika kuomba kwako kote usisahau hili jambo zuri la mwisho, ya kwamba omba ukitarajia heavy downpour from heaven. Tarajia kitu kikubwa kizito kutoka mbinguni. Sikiliza, Eliya alitarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Hata wewe unapoomba, hata kama hauoni dalili, dalili kutokuonekana isiwe kikwazo cha wewe kutokutarajia kuona mambo makubwa kutoka kwa Mungu wako. Mwisho Eliya alijibiwa. Alijibiwaje? Wingu dogo likatokea, na wingu dogo lilipotokea mvua ikanyesha. Unajua wingu dogo ni nini kwenye maisha yako? Unapoona hali ya kutokuridhishwa. Sasa kuna watu wamekaa kwenye comfort zone kwa muda mrefu. Kuna watu wamekaa kwenye comfort zone kwa muda mrefu na wanaona sasa kuna hali umeridhika na hiyo hali. Kuna wakati unafikia hiyo hali uridhiki nayo, unakataa hayo maisha. Hapo ni wingu dogo, jambo kubwa linakuja. Endelea kuomba. Unapoona hofu ya kuthubutu inazidiwa na ujasiri mpya unaoshuka kutoka mbinguni, nasema hapa Mungu wangu anataka kutaka kuleta jambo. Unapoona uogopi ulivyokuwa unavyogopa na kuviona ni vikwazo kwanza, tambua ya kwamba hapo Mungu wetu anakwenda kufanya jambo jipya. Mvua ilinyesha, kitu kipya kilitokea ambacho ilikuwa ni mvua kubwa sana, ambayo ni muujiza mkubwa wa Mungu kuingilia kati. Heavy downpour, kitu kizito kikubwa kutoka mbinguni kikatokea. Je, nishare na wewe swali, katika maisha yako siku ya leo, kuna kitu kipya gani ambacho unataka Mungu akufanyie kwenye maisha yako leo? Sasa hivi unasema hata mimi nataka Bwana anifanyie jambo jipya kwenye maisha yangu. Nataka kuona mtaji mpya, nataka kuona hali mpya ya kiroho, nataka kuona ndoa mpya, nataka kuona maisha mapya, nataka kuona uchumi mpya, nataka kuona mawazo na huduma mpya, nataka kuona nguvu mpya. Anasema you shall be renewed by a new energy. Utajazwa nguvu mpya, utapaa kama tai. Nataka kuona kupaa kupya kwenye mambo yangu. Ikiwa ndio tumaini lako, Mungu na akutendee. Sasa tunapoingia katika maombi ya sasa, ni kuombe. Napokuwa naomba mambo machache sana muda huu machache sana.
Mwambie Mungu akupe nguvu ya kuomba maombi yanayozaa matokeo mapya. Mwambie Mungu, naomba haya mambo ambayo mtumishi wa Mungu amesema na mimi kwangu nayataka. Alafu anza kupractice, anza kutekeleza hivyo hivyo ulivyo. Alafu nakutakia heri kwa Mungu akutendee jambo jipya sasa hivi. Sasa hivi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Amesikia naye ameamua, anasema anataka kuona Mungu kimfanya jambo jipya. Awali ya yote namweka wakfu mikononi mwako. Hata kama ikiwa alikutenda dhambi, Bwana msamehe. Lakini wakati huu ninaomba zile pointi 5 ambazo wakati mwingine uchovu ulikuwa ndio kikwazo cha kuomba kwake, nakemea uchovu wote kwake kwa damu ya Yesu. Bwana, ikiwa ni aibu imempelekea ameacha kufunga, ikiwa ni uroho na uchu wa chakula, Baba wa mbinguni, muokoe mtoto wako, mrekebishe mtoto wake. Lakini anasema naye anataka kuona jambo jipya. Jumatano ya leo namtangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akaone jambo jipya kwenye maisha yake, akaone matokeo mapya kwenye kazi zake, akaone vyeo vipya kwenye kazi zake, akaone biashara mpya kwenye maisha yake. Fungua ubongo wake, fungua fahamu zake, akaone multiple possibilities, vitu vipya vingi kwenye maisha yake. Na kuanzia sasa katika kuomba kwake, mfanye kuwa mtu wa kuomba muda wa kutosha, mfanye kuwa mtu wa kuomba na kufunga, mfanye kuwa mtu wa kutegemea wewe. Lakini Bwana mfanye atakapoanza kuona viwingu vidogo kama dalili ya majibu yako, aendelee kushangilia kana kwamba vitu vimeshakuwa. Asante maana imekuwa, ninakushukuru maana umemsaidia, nakushukuru maana umefanya, katika jina la Yesu, amen.